Akapiga mara nne, nikakosa kuchukua, ya tano ndo nikampigia. Tuliposhika barabara ya kwenda hapo nini inaitwa nini hapa ya kutoka tu kwenda Nakuru hapa tu Stroll, dereva wa Cindy akaingia wrong turn. So kuna hizi ma U-turn zenye zinatanigi hapa Utawala, kuna U-turn iko hapo ambayo ukitanigi unakuta traffic mbele yake. Na kwambia akanini aka dereva akaturn hapo. Nikauliza Kate, it is a wrong turn, but mimi nikanyamaza, sikuongea. Tu, mbele tu traffic akatusimamisha. Dereva leta license. Dereva akiambiwa leta license, Cindy akamwambia usimpe do, wametuzoea sana. Nikamwambia Cindy chill. Chill, tulia, hao ni askari, sisi si askari. Wacha wachukue license. Dereva ana license. Nikatoka hapo nje kwa dereva. Nikaambiwa tunataka driver atupatie license, kama ana tubebe gari tupeleke station, alafu mtakuja station tuongee na driver. Nikaona hatuna option. Wakanitisha 5K, nikabagain. Nakumbuka nilikuwa na 1K kwa mfuko. Nikatoa hivi kwanza, akachukua hiyo. Nikaambua bado 2K. Nikatuma transaction iko hapa. Nikatuma 2K nikaweka kwa till. Sitaki kuexpose askari because hawana makosa, si ndio tulikuwa na makosa. Haya, mimi nikaingia kwa gari, hata sikuongea mingi. Tukaenda. Hiyo ni 3K. Tukaenda mpaka tukafika hapo kwa event. Huyo akasema, Kate akasema I feel thirsty, I need water. So I had no option. Nikateremka na yeye na Cindy, nani si Cindy, brothers za Cindy wawili. Polisi hawakubaliki M-Pesa. Let me tell you, wanatumia till. Tukafika kwa Chris. Mimi na Cindy akatoka, brother zake akabaki, tukaenda. Mimi siwezi bagua mtu tukifika kwa hoteli. No matter what they use. Nikaambia brothers wa Cindy, kaeni hapa, kuleni kenye mnataka, kunyweni kenye mnataka, twende. Wakakula wakakunywa. I paid. I never asked anything. Sawa? Sawa? Wakakula. Mimi nikatoka hapo. Nikaenda nikauliza Cindy, anything for you? Nikamuuliza anything for you? Akaniambia I am okay Peter. Nikamwambia thank you so much. Tukawachana na story. Nikakaa kwa event, tukakaa tukamaliza. Tukatoka kwa event, tukakuja vizuri mpaka kwa barabara. Nikauliza tena Cindy, anything for you Cindy? Nothing. Tukafika kwa station ya kuweka mafuta, akajiwekea mafuta. Sikuwa nataka kubother ama kujionyesha I can do everything. No. Tulipokuja kushikwa, nilipigia OCS wa Mombasa, anaitwa Roda Kithuku. Because kitu ilifanya washikwe, tulishikwa kwa sababu ya hii. Dereva aliambiwa simama na traffic, akataa kusimama mara mbili, akasimama ya tatu. Kusimama ni kama tu kulikuwa na signal, cause wakati aliitishwa license hakutoa, akaanza kuongelesha. Cindy akaambia askari, madam usinisumbue, oh siwacha kutusumbua, tuna haraka nini? You cannot tell that askari uko na haraka. Huwezi ambia askari uko na haraka. Mimi nikamwambia Cindy, tulia, wacha tusolve hizi vitu amicably. Ambia driver wako apeane license peke yake. Driver akasema apeani. Nikamwambia hapana, tukasongeshwa kando. Kusongeshwa kando, driver akatoka akaenda. Mimi nikafuata
License iko.
Akasema license iko kwa system. Nikamwambia ambia tu askari ID number, ataki. I am explaining myself ndio tuonge, tuelewane kabla sijaanza kucharazana. Wakaenda kando. Mimi nikaongelesha askari, akaniambia hebu niambie shida yangu ni gani wewe Peter Kioi? No, tulia, nienda kuongelesha askari. Kuongelesha askari mimi akaniambia rudi ndani ya gari. Tunataka driver tupatie license. Nikaenda nika focus na driver alikuwa na kina Kate na Cindy. Nikauliza driver, si upeane license tu bro, tuache story. Akaniambia license yangu ime expire.
Alisema kwanza iko kwa simu.
Alisema iko kwa system, aliambia askari kwa system.
Askari akatuambia tuangalie na simu.
Tuangalie simu haiko ilikuwa imezima moto.
Ilikuwa
Then huyo jamaa akakuwa ananikanyanga, huyu brother ya Cindy akakuwa ananikanyanga, lakini sikuwa naelewa kwa sababu kwa nini ananikanyanga. Akaniambia ime expire, nikamwambia nipatie hii ime expire, I will give them na niwatip twende. Si mimi nikapatiwa.
Sikapatiwa ID, driver's license. Si nikapeleka kwa traffic officer. Wacha traffic officer ashike amulike na akamulika jamaa, two different people. It has turned from a license to impersonation. Ako na license ya mtu mwingine, ID ni ya mtu mwingine. Askari akaniita akaniambia, unajua kenye umefanya wewe? Nikamwambia ni nini? Akaniambia kaa hapo kando, ita huyu jamaa. Nikamuita, akatuweka kwa gari. Akauliza huyu jamaa, sema majina yako. Akamwambia siko kwa license, uangalie kwa license. Akamwambia nimekwambia sema jina. Akamwambia naitwa Bernard. Kumwambia Bernard, kwa license imeandikwa Simon. Imeandikwa Simon.